Kwa hiyo bana, naomba niambie majina yako kamili, unajishughulisha na nini na unaishi na nani, kama una ndugu au mtu yeyote unaishi naye.
Hapo sasa sijui nianze kujibu lipi, maana muuliza maswali mengi.
Unaanza na kujibu kama ni jina, kwa sababu nimeweza kusema jina, kazi, unajishughulisha na nini na unaishi na mtu gani. Bwana, kitu kirahisi sana kuelewa.
Hivi wewe kabila gani wewe? Au utakuwa Muhaya wewe? Penda sana Kawazfa nyinyi Wahaya. Okay, by the way, mimi naitwa Roja Kawazfa, nafanya kazi ya kuzibua vyoo.
Unazibua vyoo, unatoa risiti ya EFD wewe?
Hadi wazibua vyoo sasa hivi wanadaiwa risiti ya FD eti.
Kwani hujui kwamba kipato chako ndo mchango tunapata wa kupata mapato ya kuendeleza nchi yetu? Una TIN number wewe kweli? Wewe kana TIN number kabisa wewe.
Sharp date yani. Tuwe na tattoo usoni za TIN number eti.
Unaishi na mtu yeyote humu ndani?
Hamna, mimi naishi peke yangu.
Unaishi peke yako. Ukiumwa kijana mzima kama unaishi mwenyewe, ulioa kwa nini? Unatunza wapi hela? Kwanza una account ya benki kweli?
Naona sasa mnataka kutuletea tozo hadi kwenye kibubu eti.
Kibubu kinaharibu hela, tuoni hela kwenye mzunguko. Zinaliwa na panya, hela zinapotea.
Sawa bana, na vibubu viwili vya kuwekea hela.
Una shilingi ngapi humo sasa?
Naona sasa hivi sensa imeshakuwa na kutaka kujua kipato cha mtu eti. Anyway, nitafutie kazi kwanza ndio uje uniulize hizo hela.
Kijana mazuri sana, kijana ovyo.